Mtazamaji wa Umela Media, kama ilivyo ada, kwa hivi sasa habari kubwa ni kuhusiana tu na masuala ya usajili ambao unaendelea kwenye vilabu tofauti tofauti vya Tanzania kwenye hili dirisha kubwa, lakini ndani ya Young Africans bana, na kwenyewe tayari dirisha hilo kwao washalifungua na wameanza kutangaza orodha ya wachezaji ambao wanategemewa kuitumikia klabu hiyo kwa msimu unaokuja wa mwaka 2023 2024, na mpaka hivi sasa wamekwisha kumtangaza mchezaji mmoja tu, Dickson Kibabage, ambaye ametokea klabu ya Singida Fountain Gate FC, zamani ilikuwa ikijulikana kama Singida Big Stars kabla ya kuuzwa. Na nikwambie tu kwamba bwana Ali Kamwe, huyu ni afisa habari wa Young Africans, amejitokeza na kusema kwamba hawana haraka sana katika kuwatangaza wachezaji wao kwa sababu wanajua vyuma vinavyokuja ni noma kabisa na mashabiki wake watafurahi kuwaona ndani ya uwanja. Na mpaka hivi sasa amesema tayari wamekwisha kukamilisha sajili kadhaa, lakini kilichobaki ni wao tu kutangaza hadharani, lakini hawana pressure na swala hilo kwa sababu wanahitaji kuona kila jambo likiwa linakwenda kwa utaratibu na namna ambavyo wamepanga kutambulisha wachezaji wao kwa dirisha hili la usajili. Na Dickson Kibabage ambao ameanza naye, huyu ni mchezaji wa ndani. Kwa hiyo inawezekana labda Young Africans wao wakaanza na wachezaji wa ndani alafu baadaye wakaja labda wa kimataifa. Najaribu kufikiria tu hivyo ukilinganisha na upande wa Simba ambao wao wameanza na wachezaji wa kimataifa ambapo wamekwisha kutambulisha wachezaji wawili mpaka hivi sasa. Sasa haijulikani kama na wao pia watafuata wachezaji wa ndani au watakuwa ni wa kimataifa peke yake. Bwana Ali Kamwe amesema kwamba wachezaji wanaokuja Young Africans watakuwa na viwango vya kimataifa zaidi na wanajua shughuli gani ambao wanatakiwa kuifanya kwa kipindi hiki ambacho wanatambua kwamba lengo la mashabiki ni kupata furaha peke yake kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo hawato waangusha kwa namna yoyote ile. Mimi nadhani kinachotakiwa kwa hivi sasa ni kuendelea kuvuta subira tu. Na Ali Kamwe ni usajili ambao nausubiri ni ule ambao amekuwa akizungumzia sana wa jezi namba 6. Kwa sababu kila siku kumsikia Ali Kamwe anakuambia kwamba kuna jezi namba 6 hiyo inakuja, anayekuja kuivaa sio mchezaji wa nchi hii. Anasema ni mchezaji ambaye hajawahi kutokea tokea Young Africans ianzishwe. Sasa hayo maneno mimi yananifanya niweze kumzingatia zaidi Bwana Ali Kamwe na kusubiri tuone kwamba huyo ni mchezaji gani ambaye anakuja kuvunja rekodi. Lakini kama yakitokea mengine au kinyume na hapo bwana, yote kwa yote ni masuala tu ya mpira. Na hivi sasa kitu ambacho kinakuwa kinafanywa na hawa wasemaji ni kuongeza attention kwa mashabiki, kwa sababu kila upande unataka kutengeneza story. Na kama kawaida, mtazamaji wa Umela Media, sisi kazi yetu ni kukusogezea tu yale yote ambayo yanakuwa yamejiri kwenye masuala mazima ya kimichezo na burudani, ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri kabisa. Lipi linafuata ndani ya Young Africans? Hapa hapa utapata, using'atuke. Endelea kuifuatilia Umela Media kila sehemu na kila siku inapokuwa inaitwa leo. Asante sana.